Ya Dakton Gwiji pamoja na Nyago, ingawa tunajua ni kitu adimu sana kuonekana.
Ya, mimi nifuatia interview ya Dalton jana, akasema eti alivyookoka, kwa hiyo yote msanii yote ambao anajua na bifu naye, yeye kwake sio sasa hivi bifu ameifuta. Kwa sasa hivi ana bifu yote na mtu yoyote ule kifupi. Kwa hiyo ile amejisikia afanye. Mimi yani kile anachokifanya mimi nampongeza, afu naona yupo sahihi kwa jinsi sasa hivi alivyokuwa yeye. Kwa mimi nampongeza tu. Ya, mwache afanye.
Lakini kuna ile sasa, wewe kama CEO na unajua kabisa moja kati ya wapinzani wenu ilikuwa ni Grand Music ya upande wa kina Nyago, na wewe ndio CEO sasa, pengine kuna ile japokuwa kwamba umeruhusu bana kafanye, kuna wewe sasa.
Sasa hivi mimi sio CEO wa Dalton. Nilikuwaga CEO wa Dalton, lakini sasa hivi mimi sio CEO wa Dalton. Dalton sasa hivi yupo tofauti na mimi sana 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 sana. Yaani kwa kila kitu sasa hivi tupo tofauti naye. Dalton sasa hivi anajipeleka mwenyewe, isitoshe anaimba tofauti, ana uimbaji tofauti na wa kwangu. Sasa hivi yuko mtu wa tofauti na mimi. Kwa kila kitu anajipeleka kwa maamuzi yake. Kwa hiyo labda mimi ningetoa ushauri, labda angeniona mimi nakuwa mbaya au namchonganisha. Ya, mimi kwa upande wangu singependa afanye. Lakini kwa sababu amejisikia yeye mwenye maamuzi yake, mwenye akili zake, mwenye kazi yake, wacha afanye bro, kwa ruksa yake tu. Ya.
Tutamani kujua hapo kwenye wewe sio tena CEO wa Dakton, hiyo imekaa vipi?
Ya, Dalton sio hayupo tena True Music cha kwanza. Kwa sababu Dalton sasa hivi ameokoka. Nadhani kama kuna interview zingine unazifuatilia kwenye media zingine, nadhani Dalton ameokoka sasa hivi anafanya muziki wa gospel. Kwa sababu tofauti, yaani sasa hivi tuko tofauti na maana mimi niko Bongo Flava na yeye kwenye gospel. Kwa hiyo tuko tofauti sana. Yeah.
Tutamani kujua hichi hapa kutoka kwako, pengine hali ana muda gani toka atoke kwenye True Music?
Yeah. Sema toka tuje Kongo tu mpaka hivi Dalton hajafanya kazi yote na True Music. Yaani sasa hivi alikosa hata miezi 2 au mwezi mmoja. Yeah, ila kutangaza kama ametoka True Music hivi nadhani inakuwa wiki 2 au wiki moja. Wiki moja na siku 2 yani. Yeah.
Binafsi yako wewe halikutamkia kwamba bana mimi na True Music basi?
Yeah, mimi nilifataga nyumbani kwenda kumwangalia pale kwao. Akanambia bro, mimi naona kwanza na masuala ya kazi ya Bongo Flava mimi naamua niache. Kweli sidhani naweza nikaimbaga huko mbele. Kama kauli yake, naweza nikaimbaga huko mbele. Lakini mimi bwana nimeamua niokoke na acha masuala ya Bongo Flava, mimi True Music. Kwa tutakuwa tunawasiliana moja mbili tatu tukasaidiana mawazo. Lakini masuala tena mimi kuimba ni vigumu sana. Yaani siwezi nikafanya tena hizo kazi. Alivyoniambia akasema basi dogo, kwa suluhisho gani? Akanipa suluhisho 1 2 3 4 5 6. Basi hata ifanye hivyo kwa sababu ndo alivyoamua. Ukiambia poa, mna shida, Mwenyezi Mungu tu akutangulie kwa mambo yako. Kwa baraka nilizompa
Ukampa baraka kama baba, sio?
kama baba tu.
Sawa, labda kuna ile sasa pengine watu wangetamani kujua, maana alidai kwamba bana kuna namna gani True Music tulikuwa tunatumia vitu vingi sana ikiwemo mizizi, mavitu ambavyo yalikuwa hayawezekani tunayafanya kama True Music. Vipi ile situation wewe pengine uliona hiyo hapo ni sababu mojawapo ya yeye kutoka kwenye team, kwa sababu baada ya kutoka na ameenda kutoa nyimbo vile vile ni Bongo Flava kule kule, japokuwa aliimba Amina, lakini Bongo Flava. Vipi hicho kitu kimehusika vipi hapo?
Yeah, Dalton alisemaga alikuwa anatumia mizizi yeye kama yeye, hakutaja True